Ever imagined.
Wafanyabiashara wa soko la Ilala jijini Dar es Salaam wamemlalamikia mkandarasi anayekusanya ushuru katika soko hilo kwa kuongeza tozo ya mzigo na vizimba kutoka shilingi 300 mpaka shilingi 500. Wafanyabiashara hao wametoa malalamiko hayo mbele ya uongozi wa manispaa ya Ilala ukiongozwa na meya, ambapo wamesema mkandarasi huyo amekuwa akianzisha tozo mpya mara kwa mara bila kufuata utaratibu, jambo linalowanyonya wafanyabiashara.
Mkandarasi aliyokuwepo hapa anachangia kutugawa sisi wafanyabiashara ndani ya soko letu. Kwa hiyo mimi binafsi naweza kusema kama ningeulizwa, nasema mkandarasi huyu sisi hatumuhitaji kwenye soko letu, kwa sababu kwanza tangu amechukua, miongoni mwa vitu anavyofanya ni kwamba anajipangia matozo kadri anavyotaka, na mimi sidhani kama tenda ndio inasema hivi.
Lakini tukiangalia ile idadi ya kuchukua ushuru kuanzia kwenye geti mpaka kwenye kizimba, sidhani kama pesa mnazopokea ni halali kwa wafanyabiashara waliopo katika soko la Ilala.
Akijibu malalamiko hayo, mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Ilala Msongela Palela amesema watatatua kero mbalimbali zinazowakabili wafanyabiashara hao ikiwemo kuchukua hatua za kisheria dhidi ya mkandarasi huyo.
Niwaambie ukweli, hata kama ni ukweli mchungu, lakini tukubali kuupokea. Mkandarasi huyu yuko kimkataba. Najua wengi mnatamani msikie na mtumbua, haliwezekani. Nikimtumbua leo, hela hizo hizo ambazo ningeleta kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya soko hili ndio nitakayokwenda kumlipa kama fidia, kwa sababu atanishtaki mahakamani. Niruhusuni, huu mkataba ni kati ya mikataba ambayo tunamaliza. Tutatafuta utaratibu ambao utakuwa ni sahihi na ambao tutahakikisha haumnyanyasi mfanyabiashara wa Ilala.
Upatikanaji wa samaki.